Akawa amekaa huko, alivyofika akawa amepiga piga story sana. Baada ya kupiga story, jamaa kaingia ndani, kuingia ndani watu wamepika pika pale, wanamwambia bwana vipi kuhusu kula? Akamwambia mimi kula nitakula baadaye, sasa hivi sijisikii. Kukaa muda mfupi hivi anaangalia TV, mara anasema kichwa kinanisumbua, mara pumzi zote. Mtu yoyote yani kifo lazima akipokee kwa uchungu tu. Kwa hiyo mimi nimekipokea kwa uchungu kwa sababu kwanza nilipigiwa simu saa 7 usiku kupewa hizo taarifa na ndugu yangu mmoja anaitwa Bailam alinipigia simu akanambia, bwana una taarifa gani? Nikamwambia hapana, sina taarifa yoyote. Akanambia bwana, mbona nasikia Chami kafa? Unajua alinistua. Afu nimetoka usingizini, nimepokea simu, afu napokea simu ya msiba wa mtu ambaye nilikuwa naye, yani muda mfupi nilikuwa naye, alafu nakuja napata hiyo taarifa. Kwa hiyo nikastuka sana. Baada ya kustuka nikawa kama siamini. Baada ya kukaa kama dakika 2 hivi nikapata na message nyingine, message ya ndugu yangu Zumba. Akanambia kaka, Chami amefariki. Unajua ile message imeandikwa kaka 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 mara 3. Chami amefariki. Pale pale mimi nilichokifanya kwanza nikazima simu. Alafu niko kwangu pale, unaambiwa kile chumba nikawa nakiona kama kinazunguka hivi. Nilipoteza kila kitu yani kwa sababu nililala peke yangu, nikawa nimeona kama vile yani kama sipo, unajua. Nimeamka saa ngapi? Saa 12. Sasa nawasha simu ili kuaminisha zile message ambazo ziliingia, ndo nakuta zimeingia message nyingi. Nikasema da, kweli dogo ametoka. Nikaja tena huku msibani, namkuta bi mkubwa yuko katika hali nzuri. Kiukweli ile ndo iliniumiza zaidi kumkuta bi mkubwa analia sana. Nikikumbuka momenti za ndugu yangu, kiukweli nimeupokea kwa majonzi sana msiba. Yeah.
Kawaida ukipokea taarifa za msiba kunakuwa na kuuliza, bwana, nini kimetokea? Nini kimetokea? Wewe ulivyouliza kwa mara ya kwanza ulijibiwa nini?
Aliyenipigia simu Bailam, yeye alininyooshea kabisa maelezo. Muona, kwa sababu baada kuniambia bwana Chami amefariki, nikamuuliza shida nini, ndio akanambia sisi unajua jioni kabla ya kifo chake tulitoka kushuti. Tumetoka kushuti mimi na tulikuwa na Charming. Unajua sasa hivi niko kwa Steve pale, Steve Mweusi. Ni siku ambayo alikuwa kachangamka sana dogo. Yaani kachangamka, tumetoka pale tukaenda sokoni kumalizia sini. Yeye yani dogo Sele akawa amesahau viatu. Yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuchukua pikipiki kwenda kuchukua viatu, karudi. Yaani yuko fresh unajua. Alafu ndo siku ambayo mimi nilipiga naye story sana asubuhi yake, yani kabla hiyo siku. Umeona, tukawa tumepiga story, tukapanga vitu vingi. Alafu baadaye tukaagana usiku, tunagawana nauli zile za kwenda nyumbani, unajua. Ameondoka na bajaji na washikaji. Baada ya kuondoka na bajaji, siku akawa amekaa huko, alivyofika akawa amepiga piga story sana. Baada ya kupiga story, jamaa kaingia ndani, kuingia ndani watu wamepika pika pale, wanamwambia bwana vipi kuhusu kula? Akamwambia mimi kula nitakula baadaye, sasa hivi sijisikii. Kukaa muda mfupi hivi anaangalia TV, mara anasema kichwa kinanisumbua, mara pumzi zimebana hivi. Yaani ni ghafla. Jamaa akawa anaona huyu muigizaji bwana anaigiza. Bwana usituigizie bwana. Jamani mimi niko serious, kichwa kinauma.
Alikuwa na shikaji zake hapo ndani.
Alikuwa na washikaji ambao wanaishi nao katika nyumba.
Kama ngapi hivi?
Walikuwa kama wawili hivi. Kwa hiyo akamwita baba mwenye nyumba, bwana mzee, mbona mwenzetu 1 2 3, hebu tusaidie kwanza. Kwa hiyo mzee akaja akamwambia tumpelekeni hospitali. Wanampeleka hospitali ya Amana, lakini tayari dogo alishapoteza maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amweke salama tu huko sehemu ambako anakokwenda, kwa sababu ni safari yetu sisi wote, mimi, wewe, na vifo huwaga vinatokea pasipo kujua.
Ukiingia kwenye mitandao sasa hivi.
Ukiingia kwenye mitandao tofauti sasa hivi kuna taarifa tofauti, kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na kifo cha Charming. Wapo watu ambao wanaongea kwa mazuri na kuna watu ambao wanaongea kwa mabaya zaidi, wanasema kwamba kuna mambo tofauti mabaya zaidi yamefanyika. Wewe kama ni miongoni mwa watu ambao umeshawahi kufanya kazi na Charming, kwanza unajisikiaje unapoona hizi taarifa huwa zinarushwa?
Bahati nzuri mimi sio muumini sana wa mitandao, lakini huwa nafuatilia tu zile taarifa maalum maalum muhimu zile vitu kama hivyo. Mimi huwa najisikia vibaya sana, ingawa siwezi kumzuia mtu kuzungumza chochote kile au kuandika anachokitaka, kwa sababu ndo utandawazi sasa hivi na mitandao ndo imewekwa, mtu anafanya. Yani unajua kuna wakati vinaumiza hivi vitu, lakini hatuna jinsi, inabidi tuvipokee tu. Mimi Chami nimeishi naye kwanza, hata siku moja kuwaigi kuniita jina langu kwamba Mbwela sijui nini, alikuwa ananiita bro Mbwela, yani hawezi kunikatisha yani. Kwa hiyo dogo alikuwa ni mtu mwenye heshima sana kwa upande wangu, sijui kwa watu wengine, ushanaelewa. Lakini mimi toka nianze kufanya naye kazi sijawahi kuona tatizo lake au sijawahi kuona ubaya wake. Yani ni mtu ambaye anafanana kabisa na jina lake Charming. Umeona? Yani ni mtu ambaye yuko smart sana, yani smart kiroho, yani hivyo.
Kitu gani ambacho amewaachia labda ambacho unashauri labda watu wengine kuiga, kitu ambacho uoga anafanya labda binadamu anaacha kitu ambacho ni positive?
Kitu nilichokinoti kwa Chami, kitu cha kwanza nidhamu. Bro, unaweza ukawa msanii mzuri au unaweza ukawa mtu mzuri, lakini ukiwa huna nidhamu huwezi kuwa chochote kile. Nidhamu, lakini pia dogo alikuwa anajituma, alikuwa anajiumiza. Unajua alikuwa ni mtu wa TikTok eh? Kwa hiyo mara nyingi sana unamkuta na vikaratasi vyake anaandika maneno, anaumiza kichwa. Da, blaza hapa nataka sasa hivi nikapiga hii kitu. Kwa hiyo alikuwa pia ni mtu ambaye anapokea ushauri. Ah, hicho usifanye hivyo, fanya hivi, fanya hivi. Ah, okay, hii inakuwa unyama hii brother. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo pia bado mimi navikumbuka sana. Na pia nawaambia watu ambao bado tupo duniani, usimdharau mtu wala usijichukulie kwamba wewe umefika katika ulimwengu. Hii safari yetu wote bro. Safari yetu wote. Chami ameenda na sisi tutaenda pia.
Timu ya Clam Vevo walikuwa na shoot ile episode ya Best Friend, ambacho unaweza ukakiona kwenye scene ambayo amecheza ni ilikuwa ni scene aina gani, ambayo jukumu ambalo alikuwa unajua masuala ya uigizaji, labda ilikuwa ni character ambayo unahisi alitendea kwa kiwango gani?
BEST FRIEND alicheza vizuri. Alicheza kutokana na nafasi yake, kwa sababu mpaka kukabidhiwa ile nafasi Clam Vevo aliona kuna umuhimu wake pale. Ndio maana unakuta alichagua watu tofauti tofauti ambao wanaweza kuifikisha sehemu nzuri series yake. Sababu hata mimi nimecheza BEST FRIEND, unajua. Nilicheza kama askari magereza mwe. Ila wakati anashuti Chami na mimi tumeshuti tofauti. Mimi nimeenda kushuti magerezani, yeye kashuti pale. Kwa hiyo wakati anashuti mimi nipo namuona pia. Kwa hiyo alitendea haki, japokuwa si chochote sasa hivi, kwa sababu ametuachia kumbukumbu yenye maumivu tu katika mioyo yetu. Hivyo kwa hiyo kuna vitu vingine sitaki nivikumbuke sana. Kiukweli.
Pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Neno lako la mwisho ambalo unaweza kuzungumza labda kwa Watanzania?
Neno langu la mwisho niseme tu tumuombe Mungu mwisho mzuri. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Tumuombe Mungu mwisho mzuri, lakini pia tusijiamini sana kwamba sisi tupo duniani tutadumu milele. Tutakufa tu. Kama yeye amekufa, tusimhukumu kwa mazuri au kwa mabaya. Kikubwa tunatakiwa tujifunze kwa kile ambacho kilichotokea, kwa sababu mtu yoyote kinaweza kikamkuta. Ni hivyo tu, pia tumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye sisi sio kitu chochote pia, na yeye ndo ambaye tumaini letu. Nadhani ni hicho.
Shukrani sana.
Asante sana bro.